الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، يقول المؤلف رحمه الله تعالى: فيا أيها الطالب، تحلى بالنظر والتفكر والفقه والتفقه، لعلك أن تتجاوز من مرحلة الفقيه إلى فقيه النفس كما يقول الفقهاء، وهو الذي يعلق الأحكام بمداركها الشرعية أو فقيه البدن كما في اصطلاح المحدثين. مؤلف رحمه الله تعالى bado anaendelea kumshajisha talibul ilm awe na sifa ya atafakkur katika ayatullahi tabaraka wa taala shar'iyya wal kauniyya, ili apate kufahamu alfiqh. Na anasema muallif, fa ya ayuha talib, ewe mwanafunzi, tahalla, jipambe, bin nadhari watafakkur, kwa kutazama na kutafakar katika ayat za Allah subhanahu wa ta'ala, al-ayatu shar'iyya, aya za kisheria, yani ma jaa fi alkitabi was-sunna, yale yaliyokuja katika kitabu na sunna zinaitwa ayatun shar'iyya. Na al-ayatu al-kauniyya ni zile ambazo khalaqahu Allah tabaraka wa ta'ala wa hiya ma haula al-insan, kama vile mbingu na ardhi. Allah tabaraka wa taala amewataka waja wake watazame katika mbingu, kadhalika watazame katika ardhi na wajitazame wao wenyewe. Qala bin-nadhari wat-tafakkur, qala wal-fiqhi wat-tafaqquh, kadhalika tahalla bil-fiqhi wat-tafaqquh. Na jipambe talibul ilm kwa kuwa na fiqhi, kwa maana ya maarifatu al-ahkam ash-shar'iyya na tafaqquh. Qala la'allaka an tatajawaza min marhalati al-faqih, huenda kwa kufanya hivyo, kujipamba na an-nadhar wat-tafakkur, an tatajawaz, ukavuka, min marhalati al-faqih, kutoka katika marhala ya faqih, ila faqihi an-nafs, mpaka kufika katika marhala ya faqih an-nafs. Al-faqih awalan, hii ni marhala ambayo talibul ilm yanbaghi an yasila ilaiha, ni marhala talibul ilm inapaswa kwake yeye afikie marhala ya kuwa ni faqih. Na kama ilivyotangulia katika darasa ya jana, haina maana kwamba anakusudia madha, anakusudia fiqhi ile ambayo sisi tumeifahamu, lakini faqih kwa maana an yakuna aliman bi shari'ati llahi tabaraka wa taala. Na alfaqih huwa man indahu ilmun bil ahkam ash-shar'iyya an ijtihad au taqlid. Qala la'allaka an tatajawaza min marhalati alfaqih. Nani huyo faqih? Wanasema ahlul ilm, alfaqih man indahu ilmun, ni yule mwenye ilmu bil ahkam ash-shar'iyya, mwenye kufahamu hukumu za kisheria, an ijtihadin au taqlid, sawa sawa kwa ahkamu hizo amezifahamu kwa jitihad au kwa taqlid. Fahadha yusamma bi alfaqih. Kwa marhala hiyo anapaswa talibul ilm kuifikia. Qala ila faqihi an-nafs, mpaka kuelekea katika faqihu an-nafs. Kama yaqulu alfuqaha, huu ni mustalaha wa kifiqhi wanawachuoni wa fuqaha, na muradi wa wanawachuoni wa fuqaha aliposema kama yaqulu alfuqaha, almurad bifuqaha ay ulama alusul, almurad bifuqaha huna ulama alusul, wanawachuoni wa ilmu ya usul alfiqh wana baadhi ya watu wanaita faqihu nafs. Ni nani? Au wana kitu wanachokiita fiqhu nafs. Fiqhu nafsi wameelezea wanawachuoni, wanasema ni sifatun fi nafsi. Fiqhu nafsi wanasema ni sifatun fi nafsi, ni sifa fulani anakuwa mtu anayo, jibiliya, ni sifa ya kimaumbile. Sifatun fi nafsi, sifa ya kimaumbile, jibiliya, yani jubila alaiha al-insan, ameumbwa nayo mwanadamu katika sifa hizo. Yatahaqqaq li sahibiha shiddatul fahm limaqasid al-kalam, yatahaqqaq li sahibiha shiddatul fahm au yuhaqqiq li sahibiha shiddatul fahm limaqasid al-kalam, anakuwa anaweza kufahamu maneno, ufahamu wa ndani kabisa. Fahadha fiqhu an-nafs, kwa ni mtu ambaye ana sifa ya kimaumbile Inayompelekea kufahamu kwa wepesi maneno ambayo yanazungumzwa, sawaan kanat min kalami llah au kalami rasul alayhi assalatu wassalam au kalami annas. Kwa hiyo ndio fiqhu an-nafs. Ama faqihu an-nafs ni nani? Faqihu an-nafs wanasema ahlul ilm, man kana wasi'a al-ittila'. Faqihu an-nafs man kana wasi'a al-ittila' qawiya an-nafs, qawiya an-nafs wal-idrak. Man kana wasi'a al-ittila' ni yule ambaye ana upekuzi na uchomozaji mkubwa katika vitabu vya wanawachuoni. Man kana wasi'a al-ittila' qawiya an-nafsi fi al-idrak, qawiya an-nafsi fi al-idrak, dhu fahmin salim, dhu fahmin salim. Kwa hiyo huyo ndio faqihu nafs, ni man kana wasi'a al-ittila', ni yule ambaye ana ittilaa ya vitabu vya wanawachuoni sana, qawiya nafsi, mwenye nafsi iliyokuwa qawi wal idrak, alafu dhu fahmin salim, mtu mwenye ufahamu uliosalimika. Kwa talib alilm hatoki katika marhala ya faqih aje katika marhala ya faqih an-nafs, kama yaqulu al-fuqaha. Na tumesema almuradu bilfuqaha huna ulama al-usul. Qala wa huwa alladhi yu'alliqu al-ahkam bimadarikiha ash-shar'iyyah, na faqihu an-nafs ni yule ambaye anazifunga hukumu kwa mafuhumu zake za kisheria. Qala au faqihu al-badan, yani faqihu an-nafs au faqihu al-badan ni mmoja, faqihu an-nafs au faqihu al-badan ni mmoja, kama fi istilahi al-muhaddithin. Lakini tofauti iliyopo ni istilahi za nani? Wanawachuoni wa hadithi. Huyo huyo faqihu an-nafs ndio huyo huyo faqihu al-badan, lakini wanatumia faqihu al-badan al-muhaddithun na wanatumia faqihu an-nafs ulama al-usul. Lakini ni nani huyu faqihu al-badan? Kwa mujibu wa wanachuoni wa hadithi wanasema ahlul ilm, faqihu al-badan huwa al-alim bima yuslihu al-qulub wama yufsiduha, huwa al-alim bima yuslihu al-qulub wama yufsiduha, ni yule ambaye anajua yale mambo yenye kutengeneza nyoyo na yale mambo yenye kuharibu nyoyo. Huwa al-alim bima yuslihu al-qulub wama yufsiduha, huyo ndio faqih al-badan. Lakini nini muradi wa wanachuoni wa hadithi wanaposema fulanu faqihu al-badan? Nini maana ya wanachuoni wa hadithi wanaposema, nini muradi wa maneno ya wanachuoni wa hadithi wanaposema fulanu faqihu al-badan? Wanasema ahlul ilm, muradi wa muhaddithun ni tarjihu riwayat ar-rawi al-mawsuf biha ala ar-rawi ghairi al-mawsuf biha, yani tukiwa na wapokezi wawili wa hadithi tayib, na hadithi zao zimepingana. Mmoja ni rawi mathalan Muhammad Ash-Shaybani ambaye amesifiwa na wanawachuoni wa jarh na taadil kwamba ni faqihu al-badan, na hadithi nyingine ala sabili al-mithal, na hadithi nyingine ambayo inapingana na hii, kuna rawi ambaye sio ni thiqa lakini sio faqihu al-badan. Ma hiya riwayatu rajiha? Ni riwaya gani rajih katika riwaya hizi mbili? Arrajih ni yule faqihu madha? Faqihu albadan. Tumeelewana? Pakiwa na riwaya mbili zinapingana, katika riwaya moja kuna rawi au mpokezi wake wote wamepokea kutoka kwa Zuhri ala sabili almithal, huyu ambaye ni faqihu albadan rawa hadhihi riwaya an Zuhri, na huyu ambaye ni thiqa lakini sio faqihu albadan kadhalika rawaha amman an Zuhri, lakini riwaya zimepingana, riwaya zimepingana. Tunataka tufanye tarjih, turajihishe ipi katika riwaya mbili hizi zina ambayo ni qawia. Tunarajihisha katika wakati kama huu kuangalia riwaya ambayo kuna rawi faqihu albadan, kuna rawi ambayo ni faqih albadan. Kwa ibara nyingine, wanawachuoni wa hadithi wanasema faqihu albadan inda almuhaddithin huwa saduq, faqihu albadan inda almuhaddithin huwa saduq, ni saduq. Watu wanasema saduq ni mkweli. La, la, si mkweli. Saduq ni martaba, huwezi kuifasiri kwa ukweli katika Kiswahili. Yaani ni mustalah ambao haina tafsiri, ni mustalah, ni kutoa maelezo tu. Nini maana ya saduq? Nini maana ya saduq? Ni yule rawi ambaye idha nfarada, ala sabili mithal, idha nfarada biriwayatin, anapokuwa amepokana na riwaya, fala yatahammal tafarruduhu, lakini ikiwa riwaya ile haijakhalifu riwaya yoyote, fadha rawi ni saduq Saduq tu, yani tutahammal riwayatu, tutahammal riwayatu, wallahu a'lam. Kwa faqihu albadan inda almuhaddithin, kwa baadhi wanawachuoni ni saduq, ni saduq au muradu muhaddithin bihadha huwa tarjih riwayati arrawi almawsuf biha ala riwayati arrawi ghair almawsuf biha, ndio muradi wa almuhaddithun, wallahu a'lam. Kwa talib alilm anapaswa an yatajawaz marhalat alfaqih ila marhalat faqih an-nafs au ila marhalat faqih albadan. Qala rahimahullah, fa ajli an-nadhara 'inda alwaridat bitakhrij alfuru' ala al-usul. Sio fa ajal, la, fa ajli an-nadhara ay amriri an-nadhara, upitishe mtazamo wako. Fa ajli an-nadhara ay min ajala yujilu ijalatan, fa ajli an-nadhara, basi ipitishe mtazamo wako inda alwaridat, mbele au wakati, inda alwaridat ay waqta nuzul alwaridat, inda alwaridat ay waqta nuzuli alwaridat. Ma hiya alwaridat? Ay an-nawazil, an-nawazil yani talib alilm inapomteremkia nazila minan nawazil, tukio katika matukio, anapaswa kufanya nini? Fayujili nadhara, apitishe mtazamo wake wakati huo. Madha qala bitakhriji alfuru' ala alusul, ile nazila, ile tukio ambalo limemtokea. Itakuja taarifa ya nazila. Nazila ni tukio ambalo limetokea, la nassa fiha, ni tukio ambalo limetokea hakuna nini? Hakuna nas, la min kitabillah wala min sunnati ar-rasul alayhi as-salatu wassalam. Kwa hile ni fara. Sasa aliangalie lile, alafu apimie katika usul, katika matukio ambayo yameelezewa katika Qur'ani au yashawahi kutokea katika zama za Bwana Mtume alayhi salatu wassalam, thumma yastakhrij ba'da dhalika hukman ala tilka an-nazila. Lakini atafanyaje? Qala fa ajli an-nadhara, pitisha mtazamo inda alwaridat ay inda an-nawazil, mbele ya nawazil, bitakhrij al-furu' ala al-usul. Hapa tuna far' na tuna asl. Ma huwa al-far'? Tawi ni hapa nazila, wal usul adillat al-Qur'ani was sunna. Kwa tunalipima ile nazila ambayo ni far', tunaipima kwa adilla za kitabu na sunna, na adilla za kitabu na sunna almujma alaiha insha Allah arba'a, imma kitabun au sunnatun au ijma'un au qiyas as-sahih. Hizi ndio adilla za kitabu almujma alaiha. Almujma alaiha, wanawachuoni insha Allah hawana khilafu juu ya adilla hizi, imma dalilu alqur'ani au dalilu sunna au ijma' alulama au madha au alqiyas as-sahih. Katika alqiyas as-sahih ndio tutatumia katika kutoa hukumu katika ile nazila ambayo imeteremkia. Qala wa tamamu alinayati bilqawaid wadhawabit kadhalika fa ajli an-nadhar 'inda alwarid bitakhrij alfuru'i ala al-usul wa tamam al-inaya, wa tamami al-inaya kadhalika, na kukamilisha al-inaya. Maana yake Kiswahili ni mazingatio. Tamamu al-inaya, ukamilifu wa kuzingatia lile jambo, kulitazama kwa kulizingatia, bilqawaidi wa ad-dawabit, kwa kuangalia kawaid na ad-dawabit. Tayib, hakuna ubaya hapa, wallahu a'lam, tukitoa taarif ya alqawaid na ad-dawabit. Awalan, alqawaid ni jamu ya qaida. Alqawaid ni wingi wa neno alqaida, na qaida katika lugha ya Kiarabu ni al-asas wal-asl, al-asas wa al-asl. Allah subhanahu anasema fa atallahu bunyanahum min alqawaid ay min ususiha au min asasiha. Kwa alqawaid katika lugha ya Kiarabu ni asas, upande wa lugha, na katika upande wa istilah au upande wa kisheria alqawaid wanasema ahlul ilm muradi wake ni qadiyatun kulliyah muntabiqatun ala jami'i juz'iyatiha. Ni qadiyatun kulliyah, ni qadhiya ya kiujumla ambayo inaingia katika juz'iyati zake zote. Ala sabili almithal, ni qaida tunayosema ad-darar yuzal, ad-darar yuzal. Hii ni qaida katika qawaid za kifiqhi, madhara yanaondoshwa. Hii ni qaida, ad-darar yuzal, madhara yanaondoshwa. Kwa ni qadiyatun kulliyah, ni qaida ya kiujumla, tantabiq ala jamii juz'iyatiha, maana yake madhara yoyote, ad-darar yuzal, sawa kana hadha ad-darar fi an-nafs Sawa imekuwa katika nafsi au fi madha au fi almujtama' au katika jamii, sawa kana hadha dharar madha, sawa sawa madhara haya yamekuwa madhara katika upande wa mali au madhara katika upande wa dini au madhara katika upande wa mambo mengine, lakini muda wa kuwa ni madhara, qaida kulliya madha taqul ad-darar yuzal. Kwa qaida ni qadhiyatun kulliya muntabiqatun, inatabiqiana ala jami'i juz'iyatiha, katika juzuu zake zote, vifungu vyake vyote. Mathalan qaida qaddamu almaslaha ala almafsada, taqdim almaslaha ala almafsada, ko yuqaddamu almaslaha ala almafsada. Kullu maslaha katika sheria ya Kiislamu ni muqaddama ala madha? Ala almafsada, wa hakadha. Kwa hiyo ndio maana ya alqaida, ni qadhiyatun kulliyatun muntabiqatun ala jami'i juz'iyatiha. طيب، واما الضوابط، taarifu yake dhawabit, kuna taarifu tatu lakini mashuhuri ni mbili, nasi insha Allah subhana tutazitaja taarifu hizi mbili ambazo ni mashuhuri. Kuna taarifu tatu lakini taarifu mashuhuri ni taarifu mbili. Alawwal, taarifu ya kwanza wanasema baadhi ya ahli alilm huma sawa, yani ad-dhabit wal qawaid huma sawa, ni sawa sawa, ni kitu kimoja. Ile taarifu ya qaida ndio hiyo taarifu ya ad-dhabit. Na alqaulu thani, kauli ya pili ni kwamba kuna tofauti baina ya qaid na ad-dhabit, kwamba ad-dhabit ni amrun kulli yakhtassun bibabin wahid, ni amrun kulli yakhtassu bibabin wahid, ni jambo la kiujumla lakini linahusiana na sehemu au mlango mmoja, linahusiana na mlango mmoja, tofauti na qaida. Qaida ni amrun kulli muntabiqun ala jami'i juz'iyatiha. Mathalan almashaqqatu tajlibu taysir, hadhi qaida, sio dhabit, hadhi qaida. Kwa qaida hii inahusika na kila jambo, sawa hadhihi almashaqqa wujidat fi salah au wujidat fi alhajj au wujidat fi الزكاة au wujidat fi الصiyam au wujidat fi aljihad. Kwa kuwa ni qaida muntabiqatun ala jami'i juz'iyatiha, lakini kwa kuwa ni dhabit fahiya mukhtassun bimadha, mukhtassun bimadha, bibabin wahid. Mathalan kauli yao al-aslu fi al-miyahi at-tahara, asli katika maji ni madha? Ni tahara. Asili hii ni katika maji tu, hauingii mlango wa vinywaji vyote, la, unaingia asili ya maji. Kwa hiyo dhabit inazungumzia mlango tu mmoja, al-aslu fil miyah at-tahara. Asili hii haingii katika vinywaji vyote. Kwa usije ukatuletea habari mfano kinywaji cha pombe ukatuletea kaida hii ukatuambia al-aslu fil miyah at-tahara, la, fala yadkhul. Limadha? Lianna hadha la yahtassu illa fi babi wahid, katika mlango mmoja tu, nao ni mlango wa tahara. Na mfano nyingine katika mifano ya ad-dawabit wanasema ma la yumkin, au wanasema al-aslu fil ashiya al-hil au al-ibaha, asili katika vitu ni al-ibaha katika vitu, yani hauwezi kuingiza mlango mwingine usiokuwa mlango wa vitu. Mfano asli katika ibada, unasemaje? Ni tawaqquf. Asili katika ibada ni tawaqquf mpaka ije sheria ikufundishe kwamba hiyo ni ibada, itekeleze. Kwa yule ambaye anafanya ibada, yeye ndo anahitajika kuleta dalili kwamba hii ni ibada kwa dalili gani. Sisi tunamdai dalili kwa sababu gani? Kwa sababu asli ni tawaqquf mpaka ije dalili. Ama katika vitu inatakiwa wewe unayekataza ndio ulete dalili. Asili ya vitu tutumie, tule vyote, kwa sababu vitu asili yake ni halali, isipokuwa atakayekataza ndio alete nini? Alete dalili. Kwa alfarqu baina ad-dabit wa baina al-qa'ida hadha anna al-qa'ida amrun kulli yantabiq au tantabiq ala jami'i juz'iyatiha, na الضابط أمر كلي يختص بباب واحد، بباب واحد inafunga na mlango mmoja. Kwa kadhalika talibul ilm yanapaswa kwa mwanafunzi wa tamami al-inaya bil qawaid wad dawabit, ni lazima afanye awe na inaya na mazingatio makubwa kufahamu qawaid na dawabit na kufahamu al-furuq al-madhkura fi dhalik. Qala wa ajmi'i an-nadhara fi far'in ma, wa ajmi'i an-nadhara fi far'in ma, na ukusanye mtazamo wako fi far'in ma, katika tawi fulani, fi far'in ma, nasoma hivyo.
Katika tawi fulani, yani ndio nazila. Tukio limetokea, wewe unatakiwa uhukumu. Kwa kabla hujahukumu, fa ajmi'i madha? Fa ajmi'i nadhara, litazame kwa nguvu, kwa utulivu, baina tatabbu'ihi wa ifraghihi fi qalibi shari'ati al-'am, baina ya kuwafikiana kwake, baina tatabbu'ihi ay baina ya kuwafikiana hilo tawi, wa ifraghihi, na kuingia kwake hilo tawi, fi qalibi shari'ati al-'am, katika roho ya sheria ya ujumla. Qalib ni roho, fi qalib ash-shari'ati al-'am, katika qalib ya sheria ya ujumla, min qawaidiha wa usuliha al-muttarida, katika kawaidi zake na asli zake zenye kuwafikiana, katika usuliha wa qawaidiha al-muttarida. Ala sabili al-mithal bimithalin awdah, kwa mfano uliokuwa wazi zaidi, kwa mfano uliokuwa wazi zaidi, masala ya sulhu baina al-kuffar, baina al-muslimin wa baina al-kuffar, masala ya sulhu baina ya Waislamu na baina ya makufari. Imeteremka sehemu matatizo baina ya Waislamu na baina ya makafiri. Waislamu wakataka kufanya sulhu baina yao ala ittifaqiyat, juu ya mapatano fulani baina yao. Hadha amrun jaiz, hilo jambo jaiz bimuraati almasalih alshar'iyya, kwa kuchunga maslahi ya kisheria. Jambo hili likiteremka Yaman, likiteremka Tanzania, likiteremka Kenya au sehemu nyingine, yu'tabaru far'an, linazingatiwa kuwa ni hilo tawi linatakiwa lipimwe katika usul. Kwa tutarejea Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, hal tasalaha ma'a al-kuffara fi hayati, aliwahi kufanya sulhu na makufari katika wakati wake? Aljawabu naam, katika sulhu al-Hudaybiyah. Kwa lile tukio tutalipima kupitia kule. Kwa hiyo nazila yetu ni tawi na lile alilofanya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam madha asl. Kwa utaangalia baina alqawaid wa baina sharia. Sharia ya Kiislam imekuja limuraati almasalih, limuraati almasalih wadhawabit. Utaangalia mithli hadhihi alumur, kisha utatangulia katika kulitekeleza hilo. Qala wa ajmi'i an-nadhara fi far'in ma baina tatabbu'ihi ay baina ittifaqihi, baina kuwafikiana kwake, wa ifraghihi, na kuingia kwake, fi qalib ash-shari'ati al-'am, katika roho ya sheria ya kiujumla, min qawaidiha wa usuliha al-muttarida, katika kawaidi zake na misingi yake, al-muttarida ay al-muttafiqa, misingi yake yenye kuwafikiana, misingi yake yenye kuwafikiana. Kavipi? Qala ka qawaid al-masalih. Nini qawaid al-masalih? Ay qawaid al-masalih ash-shar'iyya, qawaid al-masalih ash-shar'iyya. Mtu anaweza akafanya jambo kwa sababu ya kuchunga maslahi ya kisheria. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika sulhu al-Hudaybiyah, Ali ibn Abi Talib ndo alikuwa mwandishi, akaandikaje? Min Muhammad rasulillahi ila Quraish, hakadha. Muhammad wa Makuraishi wakakataa, wakamwambia lau arafna annaka rasulullahi lattaba'nak, lau tungekufahamu kwamba wewe ni mtume wa Allah tungekufuata. Mtume alayhi salatu wasallam akamwambia Ali, imsah, futa. Ali ibn Abi Talib akakataa, mtume akafuta yeye mwenyewe, nadhara lilmasalih, kwa sababu ya kutazama madha, kutazama maslahi. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam na Sheikh Rabi' hafidhahullahu ta'ala katika munakasha wake na baadhi ya Haddadia alikuwa anasema yajuzu tanazul anil usul nadhara limasalih al-amma, inajuzu kutanazal kutokana na baadhi ya usul kwa sababu ya masalih ya kiujumla, na akataja kisa hichi cha Bwana Mtume alayhi as-salatu wassalam. Qala ka qawaid al-masalih, kama vile qawaid za madha al-masalih, yani malmurad bil masalih masalih shar'iyya, sio masalih wahmia. La, sasa masalih wahmia unaweza kukuta baadhi ya watu wanashirikiana na baadhi ya watu wa bid'a au wanafanya vitu ambavyo vinakhalifiana na manhaji ya al-sunnah wal jamaa. Ukimuuliza anasema madha, ha, unajua maslahi kadha, la, hadhi masalih wahmia. Lakini panapokuwa masalih shar'iyya ambayo ni muttafaqa alaiha au dhahira, fahadha huwa almaqbul. Qala wa daf'i ad-darar, wa daf'i ad-darar, na kuondosha madhara, yani uangalie kawaidi hizo na dhawabiti zake. Daf'i ad-darar anakusudia qaida ad-darar yuzal, madhara yanaondoshwa, lakini pia anakusudia qaida inayosema yurtakab akhafu ad-dararain litiqa'i min ashaddihima, yurtakab akhafu ad-dararain litiqa'i min ashaddihima. Mtu unaweza ukapanda na kufanya akhafu ad-dararain, mfano kuna madhara mawili.
Kuna madhara mawili. Ala sabili mithal, ni haramu mtu kumuonyesha uchi wake mtu mwingine siokuwa mke wake, ndio siokuwa mke wake au mwanamume bila aksi, au mwanamke bila aksi siokuwa mume wake, na ni haramu jambo hilo. Kwa kumuonyesha asiyekuwa mtu wake wa karibu, yani ahli yake, ni haramu jambo hilo. Lakini ikiwa ni mgonjwa na panahitajika hilo jambo kufanya, panasemaje sheria? Yurtakab akhafu dhararain litiqai min ashaddihima. Kwa hiyo itabidi umuonyeshe uchi wako kwa sababu ya maradhi uliokuwa nayo. Jambo hilo ni madhara, lakini pengine kwa sababu ya kuondosha madhara makubwa zaidi, nayo ni ihlaku an-nafs. Usipofanya hivyo unaweza ukafanya nini? Unaweza ukaangamia. Kwa kadhalika sheria inakusudiwa daf'u dharar, ay madha yurtakab akhafu dhararain litiqa min ashaddihima. Qala wal mashaqqa, ay qa'ida al mashaqqa tajlibu at-taysir, kadha wa jalbi at-taysir wa sadd bab al-hiyal, wa sadd babi al-hiyal, nayo ni qaida katika kawaid za Uislamu, kufunga mlango wa hila, sad bab al-hiyal. Mathalan muradi wa bab saddi al-hiyal ni kufanya jambo lihurub min, kwa sababu lihurub min wajibin au irtikabi muharram, sababu ya hurub min wajibin au irtikab muharram, yani unafanya jambo kwa sababu ya kukimbia jambo la wajib kutotekeleza, au unafanya jambo ili ufanye jambo la haram. Mathalan tunafahamu sisi kwamba mtu akiwa safarini, ikiwa anasafiri, sheria ya Kiislamu imemhalalishia madha kula mchana wa Ramadhani, lakini haina maana utumie fursa hiyo ili usifunge. Kwa ikiwa tu Ramadhani imeingia ukasafiri maksudi, alimradi ufanye nini? Usifunge. Hadhihi hila. Sheria ya Kiislamu inakwambia ni wajibu kwako wewe kufunga na utapata dhambi usipofunga. Limadha? Saddan libabi alhiyal, kwa sababu ya kufunga mlango wa hila. Kwa hiyo imma huruban min wajibin au irtikabi muharram. Mfano wa irtikabi muharram, masala ya almuhallil walmuhallala la, mtu amemwacha mke wake talaka tatu, yani talaka ya tatu, si kwamba amemwambia nimekuacha talaka tatu, la, amemwacha talaka ya kwanza kisha akamrejea, akamwacha talaka ya pili kisha akamrejea, akamwacha talaka ya tatu. Huyu ndo amemwacha talaka ngapi? Tatu. Sio halali hata tankiha zawjan ghaira. Taib, akaja mtu akamuoa yule mwanamke kisha akamwacha kwa lengo tu yule mume wake wa kwanza afanyeje? Amrejee. Hilo ni haramu. Sama almuhallal la'ana Allah rasulullah almuhallal walmuhallala lahu min babi madha? Saddi babi alhiyal, kwa sababu hiyo inahesabika hila. Kwa kadhalika hizi ni katika kawaid za kisheria. Qala rahimahullahu ta'ala wa saddi dhara'i, na kufunga njia dhara'i ay alwasail almufdiya ila alharam, alwasail almufdiya ila alharam. Qala rahimahullahu ta'ala wa hakadha hudita lirushdika abada, wa hakadha ay wa hakadha sir, wa hakadha ay wa hakadha sir, na kama hivi nilivyokueleza hapo nyuma, nenda. Wa hakadha ay wa hakadha sir hudita lirushdik, Allah tabaraka wa taala kuongoze abadan, nenda katika mwendo huo maisha yako yote. Fa inna hadha, kwa sababu haya niliyokutajia, yusifuka fi mawatin almadayiq, yanakupa isaf, yanakupa ponyo au msaada, fi mawatin almadayiq, katika sehemu za dhiki, inakupa haraka isaf. Qala wa alayka bitafaquhi kama aslaftu fi nususi shar'i, na jitahidi ni wajibu kwako wewe kusoma fiqhi kama aslaftu fi nususi ash-shar'i, kama nilivyotanguliza, lakini fiqhi hiyo usichukue katika nusas za kisheria. Watabassur fima yahif, ndio fima yahuf ahwalu at-tashri', na tabassur na kutazama kwa kina katika yale yanayozunguka hali za kuwekea sheria. At-tashri', kuna tofauti baina sharia wa at-tashri'. Tashri' masdar ya shar'a, wanataka uliwekee sheria jambo fulani kwamba ni halali au haramu, kwamba ni jaiz au sio jaiz. Wewe ndio unataka kuweka sheria. Kwa kabla kuweka sheria kwamba ni halali au haram, uangalie ahwali wanadhar watabassur, na kuangalia kwa kina fima yahuf, katika yale ambayo yamezunguka ahwal at-tashri', hali za kuwekea sheria. Tashri' ni wewe unataka kuwekea sheria nazila.
Wataamul fi maqasid sharia, na kuzingatia katika makusudio ya kisheria, sheria imekusudia nini katika sehemu fulani.
Taamul fi maqasid sharia, na kuzingatia katika makusudio ya kisheria, sheria imekusudia nini katika sehemu fulani.
Qala fa in khala fahmuka min hadha, na ikiwa fahamu yako itakuwa mbali na hili ninalolizungumza hapa.
Qala khala hadha, na ikiwa fahamu yako mbali na hili ninalozungumza hapa, khala fahamu hadha, ikiwa fahamu yako itakuwa haya niliyoyazungumza, au naba, ndivyo sio naba, naba au naba kuwa mbali, ay bauda sam'uka, au ukawa mbali haya, fa inna dhai'un, fahamu wakati wako utakuwa umepotea.
Fa in khala fahmuka min hadha, ikiwa fahamu yako itakuwa tupu kutokana na haya niliyoyazungumza, au naba, ndivyo sio nabaa, naba au naba sam'uka, au ilikuwa mbali, ay bauda sam'uka, au usikivu wako ukawa mbali huyasikii haya. Fa inna waqtaka dha'i'un, basi fahamu wakati wako utakuwa umepotea. Wa inna isma aljahli alayka lawaqi', na jina la ujinga kwako litakuwa lenye kutuka, utakuwa ni mjinga tu.
Wa inna alayka lawaqi', na jina la ujinga kwako litakuwa lenye utakuwa ni mjinga.
Qala wa hadhihi alhulla, ndio
Qala wa hadhihi al-hulla, ndio
Allahu a'lam, lakini asawabu kana alhulla, kwa sababu imma alhulla au alkhulla.
Allahu a'lam, lakini asawabu annahu al-hulla, kwa sababu au al-khulla.
Alkhulla ni mapenzi ambayo aliyapata Ibrahim alayhi salatu wassalam.
Alkhulla ni mapenzi ambayo Ibrahim alayhi salatu wassalam, sababu wa hadhihi al-hulla, wallahu a'lam.
Kwa sababu wa hadhihi alhulla, wallahu a'lam. Na hili pambo ambalo nimekulizungumzia hapa nalo ni at-tabassur na at-tafaqquh bidhat.
Na hili pambo ambalo tumezungumzia hapa nalo ni tabassur na atafaquh bidhat.
Pambo hili kwa dhati yake, hiya allati tu'tika at-tamyiz ad-daqiq, ndilo lile ambalo linakupa tamyiz ya ndani kabisa, wal mi'yar as-sahih, na kipimo kilicho sahihi, lada limada at-tahsil, limada at-tahsil kinakupa tamyizi ya kiwango cha kuwa na ilmu.
Pambo hili kwa dhati yake hiya allati tu'tika at-tamyiz ad-daqiq, lile ambalo linakupa tamyiz ndani kabisa, miyara sahih, na kipimo kilicho sahihi, lada limada tahsil, limada at-tahsil nakupa tamyiz ya kiwango kuwa na ilmu, limada kwamba huyu mtu ana tahsili ya ilmu, kiwango chake hapo mwanzo.
Limada at-tahsil, yani utajuaje kwamba huyu mtu ana tahsili nzuri ya ilmu? Kiwango chake ni haya niliyokuambia hapo mwanzo. Yapi hayo?
Yapi hayo?
Kwa ukimwona mtu namna gani anaweza kuyapinga mambo na kuyaletea katika fiqh nzuri, bila shaka hadha yubayinu laka mada at-tahsil, inakubainishia kiwango cha tahsili ya kiilm wa alqudra ala at-takhrij, na nguvu juu ya takhrij ay istikhraj ahkam almasail min usuliha.
Kuna mtu anaweza mambo nzuri, bila shaka hadha yubayyin mada tahsil, inakubainishia kiwango cha ilmu wa alqudra ala takhrij, na nguvu juu ya takhrij, istikhraj ahkam almasail usuliha, mada alqudrati ala takhrij ay istikhraj almasail ala usuliha.
Mada walqudrati ala at-takhrij ay istikhraj ahkam almasail ala usuliha. Qala falfaqih, basi faqih huwa man ta'arrada lahu an-nazila, ni yule ambaye imemtokea yeye tukio la nassa fiha, ambalo halina maelezo, la min kitabin wala min sunna, fayaktabisu laha hukman, yeye akatoa, fayaktabis ay fayastakhrij, akatoa kutoka katika adilla alkitabu wa sunna hukmu ya nazila hiyo.
Qala falfaqih, basi faqih ta'arrada lahu nazila, yule ambaye imemtokea yeye tukio la nafsa fiha, ambalo halina maelezo, kitabin wala min sunna, fayaktabisu laha hukman, yeye akatoa fayaktabis ay fayastakhrij, akatoa kutoka katika adilla alkitabu wa sunna hukmu ya nazila hiyo.
Huyo ndio faqih.
Huyo ndio faqih.
Unaweza kuulizwa jambo ambalo halina hukmu, alafu wewe ukalitolea maelezo.
Unaweza ambalo halina hukmu, alafu ukalitolea maelezo.
Qala wal balaghi, na mtu wa balagha, laisa man yadhkuru laka aqsamaha wa tafri'atiha, sio yule ambaye anaweza kukutajia aksamu ya balagha kwamba balagha ni elimu tatu, ni almaani walbayani walbadi'.
Qala wal balaghi, mtu wa balagha laisa man yadhkuru laka aqsamaha wa tafri'atiha, sio yule ambaye anaweza kutajia aqsamu ya balagha. Balagha ni elimu tatu, almaani, bayani, badi'.
Na katika albadi' sio mtu huyo, lakini albalaghi ni nani?
Katika badi' sio mtu huyo. Albalaghi ni nani?
Qala laisa albalaghi man yadhkuru laka aqsamaha wa tafri'atiha, ni yule ambaye anaweza kutajia aksam za ilmu ya balagha, sijui kuna saja, sijui kuna kadha, sijui sio huyo.
Qala laisa albalaghi man yadhkuru laka aqsamaha wa tafri'atiha, yule ambaye anaweza kutajia aqsamu za ilmu ya balagha, saja, kadha, sio huyo.
Lakinahu man tasarra basiratuhu, ni yule ambaye imeingia ndani uoni wake albalaghia, basira yake, uoni wake wa kibalagha, fi kitabillah, katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala.
Lakinahu basiratuhu, yule ambaye ndani uoni wake albalaghia, basira yake, balagha kitabillah, kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala.
Sio yule ambaye anaweza kukutajia tu balagha imegawanyika kadha, la, lakini ni yule ambaye ameweza kuona dalili ya kitabu mathalan, fayukharriju min maknuni ulumihi wujuhaha, akatoa katika ndani ya ilmu za Qur'ani, fayukharrij min maknuni ulumi, akatoa, tumesema maknuni mahfudh, akatoa min mahfudh ulumi, katika yale aliyohifadhi katika ilmu za Qur'ani, akatoa wujuhaha, wujuhul balagha.
Sio yule ambaye anaweza balagha kadha, la, yule ambaye ameweza kuona dalili ya kitabu mathalan, fayukharrij wujuhaha, akatoa katika ndani ya ilmu za Qur'ani, fayukharrij ulumi, akatoa kanuni mahfudh, akatoa min mahfudh ulumi, katika yale aliyohifadhi katika ilmu za Qur'ani, wujuhaha, balagha.
Akakwambia hapa kwa mujibu ya balagha mathalan, kuna maneno mengi sana ndani ya Qur'ani wanayatumia, wanasema at-taghayur.
Kwambia hapa balagha mathalan, kuna mengi sana Qur'ani wanatumia, taghayur.
Wakati fulani Allah tabaraka wa taala yukhatib bi lafdhi al-jam' thumma yantaqil bi lafdhi madha al-ifrad, فهذا الانتقال أو التغاير من أسلوب الجمع إلى أسلوب ماذا؟
Fulani Allah taala yukhatib الجمع لماذا؟ الإفراد. فهذا التغاير من الجمع إلى أسلوب ماذا؟
الإفراد ونحو ذلك، أو التخاطب باعتبار الوحدة، التخاطب باعتبار الوحدة.
الإفراد ونحو ذلك، أو التخاطب باعتبار الوحدة، التخاطب باعتبار الوحدة.
Allah tabaraka wa taala wakati mwingine anazungumza jambo lakini kwa kuzingatia umoja.
Allah tabaraka wa taala wakati mwingine anazungumza jambo kuzingatia umoja.
Mfano, ya ayuha alladhina amanu innamal khamru wal maisiru wal ansab rijis wal azlam rijsun qala fajtanibuhu, qala fajtanibuhu.
Ya ayyuha alladhina amanu innamal khamru wal maisiru wal ansab rijs wal azlam rijsun qala fajtanibuhu, qala fajtanibuhu.
Na wala hajasema Allah fajtanibuhunna au fajtanibuha, kwa sababu haya mambo yote Allah anasema fajtanibuhu, ay bi'tibari alwahda.
Na wala Allah fajtanibuhunna au fajtanibuhu. Haya mambo yote Allah fajtanibuhu, ay bi'tibari alwahda.
Bi'tibari alwahda, kila moja katika haya ni kwa itibari ya wahda. Kwa hiyo albalaghi huwa alladhi yukharrij laka mithla hadhihi alumur fi kitabillahi subhanahu wa ta'ala. Qala wa in kataba au khatab, na ikiwa ataandika au atatoa khutba, nadhama laka aqdaha, anakukusanyia wewe. Nadhama laka aqdaha ay nadhama laka ay jamaa laka jumuaha, au anakukusanyia zile aqdi za ilmu ya balagha. Jamaa laka aqdaha ay nadhama laka aqdaha ay jamaa laka jumuaha, anakukusanyia wewe majmuu ya ilmu ya balagha. Wa hakadha fil ulumi kaffatan, na hivyo hivyo katika ilmu zote, yani an-nahwi, yani hakadha fil ulumi kafa. Hapa amekutolea mfano wa balaghi. Kadhalika an-nahwi, nahwi sio man yadhkuru laka aqsamaha wa tafri'atiha, lakini yule ambaye anaweza kukutolea siri za nahwu ndani ya Qur'ani. Na faqih sio anakutajia tu milango ya fiqh, na ni yule ambaye anaweza kutoa ahkamu shar'iyya katika kitabu cha Allah subhanahu. Wa hakadha fil ulumi kafatan, na hivyo hivyo katika ilmu zote. Kadhalika almufassir, yule ambaye anakuletea ilmu za tafsiri min kitabillahi subhanahu wa ta'ala. Wa ila huna wa sallallahu wasallam ala Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in.